Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Izza kwa kutujalia kukutana katika siku ya leo. Mada yetu itakuwa ni wakfu katika Uislamu. Na katika mada yetu hii kuna vipengele mbalimbali ambavyo tutavizungumzia kwa siku ya leo. Tutaanza kwa maana ya wakfu. Vile vile tutazungumza kuhusiana na malengo ya wakfu. Tutazungumza historia kwa kifupi, lakini tutazungumza asili ya sheria ya wakfu, tutazungumzia hekima ya kuletwa sheria ya wakfu, tutazungumza aina za wakfu, tutazungumza nguzo za wakfu, namna ya kuweka wakfu, wahusika katika masuala ya wakfu. Vile vile tutazungumza katika wahusika mweka wakfu, msimamizi wa wakfu, mnufaika wa wakfu, aina za wakfu au aina za wanufaika wakfu, namna ya kunufaika na wakfu, kilichowekwa wakfu, sharti za kilichowekwa wakfu, umiliki wa wakfu, masharti ya ujumla ya wakfu. Vile vile tutazungumza sura za wakfu, uhusiano na tofauti kati ya wakfu na wasia, lakini vile tutahusiana mahusiano na tofauti kati ya wakfu na amana. Tuanze na maana ya wakfu. Neno wakfu ni neno la Kiarabu au asili yake ni neno la Kiarabu, na kilugha, tukitizama katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kukizuia kitu. Na mara nyingi utakuta katika nini wakafa, yani au kushikilia kitu au kufunga au kusimamisha kitu. Hii ndiyo maana ya wakfu katika au katika lugha ya Kiarabu. Lakini tunaweza tukalikuta neno hili linatumika katika lugha ya Kiswahili. Unaweza ukakuta kwamba linaambiwa kwamba wakfu maana yake ni wakfu hicho maana yake ni kitu kisichokuwa na wenyewe au kinachotumika bila ya kuwa na utaratibu, pengine kuna mtu msimamizi, kila mtu anaweza akanufaika nacho. Lakini istilahi hii ni istilahi ya Kiswahili. Tunapozungumza katika sheria ya Kiislamu, neno wakfu maana yake ni kuhifadhi au kuzuia au kufunga asili ya mali katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Yaani unakifunga katika dhima ya Mwenyezi Mungu isiweze kumilikiwa na mtu mwingine yoyote, na kutoa sadaka manufaa yake kwa lengo la kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, mtu anaweza akaweka nyumba yake, nyumba hii ninaweka wakfu pengine kwa ajili ya msikiti. Unaiweka wakfu, manufaa yake yaweze kunufaisha msikiti. Kwa hivyo wakfu ule unakuwa umepewa, umeweka nyumba ile inakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu, lakini mapato yote yatakayokuwa yanapatikana katika mali ile yatakuwa mapato yote yanayopatikana katika mali ile yanakuwa yananufaisha ule msikiti. Na kwa msingi huo ile mali inakuwa hairithiwi, lakini vile vile haihaulishwi, inabaki kwamba ipo katika dhima ya Mwenyezi Mungu, na mapato ndiyo yanakuwa yanahamishiwa au yanapelekwa katika lile lengo ambalo limekusudiwa. Mali ya wakfu siku zote inaweza kuwa ni mali inayohamishika, lakini vile vile inakuwa ni mali, inawezekana ikawa mali isiyohamishika. Nini malengo ya wakfu? Takriban kila kitu kinawekwa kinakuwa kina malengo yake. Lengo kubwa la wakfu tunaweza tukasema ni kuchangia ustawi na maendeleo ya jamii. Na katika jamii ya Kiislamu wakfu siku zote tunasoma katika mambo mbalimbali, kuna wakfu au endowment ya fulani, au tunasoma unaweza ukakuta Bill Gates Foundation. Takriban hizi foundation ndio watu wa dini nyingine wamefuata utaratibu, lakini hii ndiyo wakfu. Unaweza ukakuta foundation za watu wengi, Jimmy Carter Foundation na nyingine Aga Khan Foundation. Lakini hili katika Uislamu si kwamba ni lazima uwe na kitu kikubwa, lakini unaweza ukaweka foundation yako, na foundation ndiyo katika dini ya Kiislamu inakuwa ndiyo huo wakfu. Kwa hivyo inaweza ikahudumia ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, lakini vile vile inaweza ikawasaidia wahitaji. Lakini kusimamia taasisi na shughuli za kidini.
Na hapa inaweza ikahusiana na masuala ya misikiti, inawezekana ikaa kushughulikia wahitaji, watu ambao wamekatikiwa na njia. Lakini wakfu ni namna moja ya kuisafisha nafsi au kutokana na ubinafsi, chuki, na vile vile inapelekea kupendana, kusaidiana na kuhurumiana. Haya ni katika malengo ambayo yanakusudia au malengo makuu ya wakfu, kwa sababu mtu anapokuwa ana uwezo na akawa anatoa mali yake, takriban inaisafisha nafsi yake na ubinafsi, lakini vile vile inaipelekea katika kupendana na kusaidiana. Lakini vile vile wakfu unamkurubisha mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote Mwenyezi Mungu anatuambia, na katika hadithi imekuja kwamba iwapo utatoa basi Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Kwa hivyo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kutoa mali ni katika sehemu moja ya kujikurubisha katika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakfu ni moja ya sifa kuu, ni kufungamana na lengo ni muhimu la kutenda wema. Kwa hivyo mtu anapokuwa anatoa mali yake wakfu, akaiweka kwamba akatoa sadaka manufaa yake, takriban hii inapelekea mtu huyu kubakia katika sifa ya kutenda wema. Kwa hivyo ni moja katika amali kubwa za kutenda wema. Lakini wakfu siku zote inapelekea kubakiza mtaji na udumu na kutumia mapato. Siku zote wakfu inamkurubisha mtu na Mwenyezi Mungu. Moja sifa kuu ni kutenda wema, lakini siku zote wakfu inabakiza mtaji na kuleta makutumia mapato. Siku zote mtu anaweza akawa mali yake akatoa, pengine ana pesa zake akatoa zinatumika. Lakini unapotoa wakfu, kama umetoa nyumba yako ukiitoa sadaka, ina maana ile nyumba inakuwa tayari imeshatoka. Lakini iwapo nyumba yako utaiweka wakfu, ni kwamba manufaa nyumba itabaki kuwa ni mtaji, lakini yale mapato yanayotumika au yanayopatikana katika ule mtaji, hapo ndiyo yatakuwa yanatumika katika kuleta tija. Historia ya wakfu. Tukiangalia awali, neno wakfu kwa mara nyingi limeanza kutumika katika zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo, wakfu ilikuwa ikitumika kwa jina la sadaqatul jariya, ilikuwa ikitumika kama ni sadaqatul jariya, na utekelezaji wake tunaweza tukaukuta sheria katika sheria zilizotangulia, upo katika jamii mbalimbali za ulimwengu na umekuwa ukitumika. Takriban tukitizama katika zama za Nabii Ibrahim alayhi salam, tutakuta kwamba aliweka wakfu msikiti mtukufu wa Makka, aliweka wakfu msikiti wa Baitul Maqdisi. Nabii Ismail na mama yake kilipokuja kisima cha maji ya Zamzam walikiweka wakfu. Lakini kumbukumbu za wakfu katika Uislamu, hasa katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuta pale zinaanzia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina. Kitu cha mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, alikuja akaweka msikiti wake, alijenga msikiti wa Quba ambao ulikuwa ni wakfu. Lakini vile vile alipofika akajenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ukawa ni wakfu. Kwa hivyo siku ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofika Madina, aliweza na kuanza kuweka dola, alijua umuhimu mkuu wa wakfu na akaweza kuweka vitu vyake ni wakfu. Riwaya zinatueleza kwamba hakuna sahaba yoyote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alimiliki mali isipokuwa aliweka sehemu ya mali fulani kuwa ni wakfu. Hii inaonyesha umuhimu mkubwa wa hii jambo la wakfu, na takriban inataka kila mtu ajitahidi kuweka kitu, kwa sababu unapoweka wakfu ni sadaka ambayo inakuwa inaendelea. Kwa hivyo historia ya wakfu, tukitizama, mahalifa na waumini wengi waliweka wakfu katika nyanja mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji ya zama, zikiwemo huduma za kiibada, huduma za kijamii, kielimu, kufanya tafiti, masuala ya kiafya na kadhalika. Kwa sababu wakfu ni, na kwa msingi huo mambo yake mengi huwa yanakwenda katika ijtihadi vile vile, na yanategemea mahitaji ya zama tulizokuwa nazo. Wanufaika wa hizo takriban walikuwa ni jamii kwa ujumla, masikini, wahitaji, mayatima, watu ambao wamefunga vile shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa za kihitaji. Kwa hivyo tukitizama kwa msingi mkubwa, tutakuta kwamba mahitaji makubwa ya wakfu yanakwenda, wanufaika wakubwa wanakuwa ni watu wahitaji. Kwa upande wa elimu, Tunaona kwamba wakfu zilijikita zaidi katika utoaji wa huduma za maktaba. Takriban utakuta vyuo vingi kama Al-Azhar au mingi, au utakuta jamii nyingi ziliweka vitabu na watu waliweka vitabu vyao kama ni wakfu ili watu watumie. Lakini vile vile kulikuwa kuna watu walioweka vifaa vya kuandikia. Kuna watu ambao waliweka mitaji, waliweka nyumba, waliweka baadhi ya vitu ili zitoe mishahara ya walimu na wafanyakazi katika vyuo vya kielimu. Lakini vile vile kuna watu wahudumie dakhalia na huduma za kujikimu kwa wanafunzi wa dini na fani nyinginezo kwa ujumla. Kwani kama tunavyojua lakini vile vile tukiangalia tutakuta kwamba zilikuwa zikitegemea mali za wakfu.
Salamu alaykum, naonesha ustadhi wetu kidogo ame nani, kwa hivyo kanaona anarudi hapa, kwa hivyo tukijaliwa tutaendelea naye, sio? Ustadhi, unaweza ukaji unmute ukapata ukasikia sauti yako. Naona imemtoa tena ustadhi, connection inaonyesha sio nzuri kwa upande wake. Leo tutamsubiri kidogo, tuwe na subira. Jazakumullahu khairal jaza.
Zilitekeleza baadhi ya majukumu yake zikiwa kupitia mali za wakfu, hususan katika sekta ya elimu. Takriban masuala mengi hasa katika vyuo au dakhilia zilikuwa zikitegemea masuala au zikitegemea katika mapato yaliyokuwa yakipatikana katika wakfu. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha kwamba vipi wakfu ilikuwa ina sehemu kubwa. Wakfu pia ulitumika katika kuwarahisishia watu wa safari za kuhiji. Takriban kama tunavyotizama katika kipindi cha Harun al-Rashid, Malkia Zubeida takriban aliweka Aliweka visima vya maji katika sehemu zote ambazo walikuwa wakipita watu, mahujaji mbalimbali ambazo walikuwa wakipita katika kutekeleza ibada za wakfu. Si hayo tu, lakini hata wapo wanyama walionufaika kwa wakfu. Kwa mfano, kulikuwa na nyakfu za kuhudumia pengine wanyama ambao wazee sana hawatumiki tena, pengine ngamia au punda alikuwa akitumika, lakini sasa hivi hatoi tija. Kwa hivyo badala ya kwamba auliwe, kuliwekwa mali ambazo zilikuwa zikitumika katika kuwasaidia. Lakini kulikuwa na nyakfu ambazo zilikuwa kwa ajili ya wanyama, mbwa ambao pengine wamekosa watu wa kuwatunza, au pengine kusaidia, au hata pengine chakula kwa ajili ya kuwapa paka wa mitaani au wanyama mbalimbali ambao hawadhuru lakini wapo katika mitaani. Zipo wakfu zilitumika katika kuwarahisishia watu kuoa na mambo kama hayo. Asli ya sheria za wakfu. Tukitizama Qur'ani inabainisha dhana ya wakfu kwa ujumla wake. Tukitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, kwamba hamtoweza kufikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, na chochote mnachokitoa basi kwa hakika Mwenyezi Mungu anakijua. Hili linaonyesha kwamba ni katika utoaji, ni katika jambo la kheri. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Aya hii vile vile, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikia, na fanyeni juhudi kwa ajili ya njia yake ili mpate kufaulu, kama alivyosema katika Suratul Maida aya 35. Hii yote inaonyesha kwamba wakfu ni kutoa, na katika kutoa basi mtu anakuwa anapata manufaa yaliyokuwa makubwa. Ama tukitizama kwa wajhu mahsus, tutalikuta kwamba suala la wakfu limethibiti katika sunna, kwa sababu ndiko ulikotajwa kwa ukamilifu wake. Katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar ambayo radhiallahu anhu anasema kwamba Saidna Umar asaba Umaran bi Khaybar ardan faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal asabtu ardan lam usib malan qattu anfasu minhu fakayfa ta'muruni bihi qal in shi'ta habasta aslaha wa tasaddaqta biha qala fatasaddaqa Umar annahu la yuba'u wa la yuhab wa la yurath وتصدق بها في الفقراء وفي القربى وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف. Maana ya hadithi hii ni kwamba imepokewa kutoka kwa Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kwamba Saidna Umar radhiallahu anhu alipata ardhi katika mji wa Khaybar, na hii mji wa Khaybar ni mji ambao uko kaskazini kwa mji wa Madina. Na basi alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwambia kwa kutafuta ushauri na kutaka amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akamwambia, alisema Saidna Umar, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimepata ardhi katika mji wa Khaybar na sijapatapo kamwe kupata mali yenye thamani zaidi kuliko hiyo. Hapa inapasa tuzingatie, Saidna Umar anasema sijapatapo kamwe kupata mali yenye thamani zaidi kuliko hiyo, basi unaniamuru nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ukipenda zuia asili yake na toa sadaka manufaa yake. Na hapa takriban ndiyo tunaikuta ile asli au definition au maana halisi ya wakfu, kwamba kuzuia asili ya kitu na kutoa manufaa yale matunda yake, isipokuwa haitouzwa asili yake wala haitotolewa zawadi na wala haitorithiwa. Kwa msingi huo mali ile itabaki kwamba ni sadakatu aljaria. Kwa msingi huo basi tunakuta kwamba Saidna Umar radhiallahu anhu aliiweka mali yake hii ilikuwa wakfu, na aliiweka kwa ajili ya malengo kwamba wanufaika ni nani. Aliweka kwamba wanufaika wake wawe ni mafukara, watu ambao ni wahitaji, lakini vile vile wanufaike jamaa zake katika kuunga udugu. Lakini aliiweka mali ile kutumika katika kuwakomboa watumwa, kutumika katika njia ya Mwenyezi Mungu au katika kuendesha shughuli za dini, lakini vile vile aliweza kuikoa kwa ajili ya watu waliokatikiwa na njia. Pia akaruhusu atakayeisimamia ale katika mali hiyo kwa namna inayokubalia au kumlisha mtu ambaye anaona huyu inafaa kumlisha. Kwa msingi huo Tunakuta kwamba inaruhusika kwamba mtu wa wakfu anayesimamia wakfu achukue chochote. Lakini vile vile imepokewa kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal idha mata insanu, au katika riwaya nyingine idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmun yuntafau bihi au waladun salihin yad'u la, kwamba binadamu anapofariki, anapokufa katika ulimwengu, inakuwa amali zake zinakatika isipokuwa kwa mambo matatu. Ima sadaka inayoendelea, na sadaka inayoendelea hapa kama tulivyotangulia kusema ni wakfu, au elimu inayonufaisha, au mtoto mwema anayeweza kumwombea. Na hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba moja katika mambo ambayo Mtume kayasisitiza na kwamba yatamletea mtu tija baada ya kuondoka kwake ni sadaka inayoendelea. Sadaka inayoendelea katika hadithi hii imetafsiriwa kwamba ni wakfu. Vile vile tunakuta kwamba ijmaa ya wanachuoni Imamu Nawawi na Imamu Ibn Qudama wameielezea kwamba wanachuoni wamekubaliana kuhusiana na suala hili la kwamba sheria ya wakfu ipo na kwamba ni jambo ambalo linatakikana na masahaba wote au wengi wa masahaba walikuja kulifanya. Nini hikma ya kuletwa sheria ya wakfu? Kila jambo linaletwa kwa sheria yake. Kubwa ni kuwawezesha waja kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia mali zao. Mtu akifa kama ana mali inarithiwa na inakuwa si yake, ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini iwapo atakuwa yeye ameiweka wakfu, basi atakuja kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kunufaika, kutoa nafasi ya mja kunufaika na mali yake baada ya kifo chake. Mtu anapofariki mali yake yote inakuwa inarithiwa, lakini kama ana kitu ambacho kakiweka wakfu, bado kitu kile kitahesabika kwamba ni mali yake. Lakini vile vile wakfu inatoa fursa kwa mja kuendelea kuwanufaisha kwa mali yake anaowapenda, wakiwemo jamaa zake, maskini na shughuli za kheri katika jamii. Hata kama ye atakuwa amekufa, basi fursa hiyo atakuwa anaendelea. Kama ana watoto anataka wasome, wataendelea kusoma. Ana jambo anaendelea litizamwe, litaendelea kutizamwa. Kajenga msikiti anataka kuendelea kutolewa huduma, basi kwa kuweka mali yake wakfu utaendelea kutolewa huduma. Vile vile ni sababu kubwa ya kujenga, kuendeleza na kuimarisha taasisi za kidini, kijamii na shughuli za kiibada, kiuchumi na kimaendeleo. Dini yetu ni dini ya kimaendeleo na mambo yake yanataka yaendelezwe. Ama tukiangalia aina za wakfu, tunaweza kuigawa kwa kuzingatia vitu mbalimbali. Tuangalie wakfu kwa kuzingatia wanufaika. Katika tunapozingatia wakfu kwa kuzingatia wanufaika, tunatizama ule mgao wa wakfu unakwenda wapi, na lile kundi la mwanzo ambalo linapata ndio linahesabika kwamba tunauita wakfu ule. Kwa hivyo kwa kuanzia tuna wakfu ambao unaitwa wakfu khairi, yaani wakfu wa mambo ya kheri. Na huu ni ule wakfu ambao mtu anaweka wakfu kwa ajili ya kunufaisha mambo ya kheri. Kwa mfano, anaweka nyumba yake au mali yake akasema inufaishe msikiti, inufaishe madrasa, iwasaidie maskini, iendeleze shughuli za elimu, iendeleze shughuli za afya na kadhalika. Hata kama baadaye anaweza akasema kwamba unufaishe pengine katika familia yake, kama atatokezea mtu yatima basi anufaike nao. Wakfu huu unahesabika kwamba wakfu huu ni wakfu wa kheri, na takriban nchi nyingi zinahimiza kwamba utekelezwe wakfu wa namna hii, ingawa baadhi ya nchi bado zinakubali kuweka wakfu ahli au wakfu dhurri. Nao ni ule wakfu ambao mtu anajiwekea yeye mwenyewe. Anaweza akasema kwamba ninaweka mali yangu hii wakfu, lakini kwa kwanza nitakayenufaika ni mimi mwenyewe, au akaweka mtu mwingine yeyote ambaye ana uhusiano naye, watu au watu maalum, au hata kama mwisho utapelekwa katika mambo ya kheri. Lakini iwapo utaanza tu kwamba kwa kuanza kwa mtu mwenyewe au jamaa zake au kundi maalum la watu katika jamaa zake, basi huu utakuwa unaitwa wakfu ahli. Na takriban tukitizama nyakfu nyingi za zamani tutakuta zinakuwa ziko katika hali kama hii. Ataandika mtu kwamba ninaweka wakfu kwa watoto wangu, wakesha watoto wao, wakesha wajukuu zao, na hapo zitaendelea kwa kuendelea mbele. Ingawa wakfu wa namna hii wakati mwingine unakuwa una matatizo yake. Je, ni zipi nguzo za wakfu? Ili wakfu ukamilike Ni lazima zipatikane nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni lazima awepo huyo mwekaji wa wakfu, naye ni lazima awe mtu baligh, mwenye akili timamu, na aweke wakfu kwa hiari yake. Awe ni baligh, mwenye akili timamu, na aweke wakfu kwa hiari yake, sio alazimishwe. Lakini vile vile ni lazima iwepo mali iliyowekwa wakfu au maukufu, na ni lazima hii mali ijulikane na iweze kutumika au kunufaisha. Iwe ni mali ijulikane, isiwe mtu anaweka wakfu lakini mali haijulikani, lakini iweze kutumika, yaani kuleta manufaa na iweze kunufaisha. Lakini vile vile wawepo wanufaika wa wakfu wenyewe, na hao ni wale ambao watakaonufaika kwa mapato au mali yenyewe ambayo iliyowekwa wakfu. Na mwisho kabisa, katika nguzo za wakfu ni lazima pawe na sigha, yaani pawe na maneno au maandishi ya kwamba hiki kitu kimewekwa wakfu. Namna ya kuweka wakfu. Iwapo hizo ndizo nguzo za wakfu, tutizame. Wakfu unaweza kuwekwa kwa mdomo, lafzi za mdomo zilizo wazi, unaweza ukawekwa kwa mafumbo au kwa maandishi au vitendo. Lafzi zilizo wazi ni kusema au kuandika kwamba mali hii au nyumba yangu hii au kiwanda changu hiki au mtaji wangu huu nimeuweka wakfu au nimekisabilia kitu fulani kitumike kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hivyo hili linakuwa ni wakfu. Ama wakfu wa lafzi zisizokuwa sarihi, wakfu wa mafumbo ni kusema au kuandika kwamba unatoa sadaka kitu na kukihifadhi milele. Ukisema kwamba kitu unakihifadhi milele, basi ina maana kwamba jambo hilo tayari umeshakifunga, umetaja sifa katika sifa za wakfu. Au ukasema kitu fulani kukisifu kwa sifa za wakfu, mfano ni haramu kuuzwa, nyumba yangu hii itumike kwa jambo fulani na ni haramu kuuzwa, au ni haramu kurithiwa, au ni haramu kugaiwa, na mfano wa mambo hayo. Hapo itahesabika kwamba kwa jambo lile, kwa sifa uliyoitaja, mali yako hiyo umeiweka wakfu. Lakini vile vile wakfu unaweza ukawekwa kwa vitendo. Wakfu wa kivitendo unakuwaje? Ni mtu kuweka kifanya kitendo kinachoashiria kwamba jambo fulani ni wakfu. Kwa mfano, umejenga jengo kisha likaadhiniwa na likaanza kusaliwa. Kwa maana hiyo kwamba kwa kufanya kitendo kile tu, basi hapo itakuwa tayari umeweka wakfu. Au ukachimba kisima kisha ukawakabidhi wanajamii, jamaa, hiki kisima nimekichimba chenu mtumie. Kwa maana hiyo kwamba wasije wakasema kwamba watu fulani ni chao, lakini kisima hicho kitahesabika kwa kitendo hicho kwamba ni wakfu. Hapa pana tanbihi iliyokuwepo kwamba wakfu wakifu au huyu mtu aliyeweka wakfu anapaswa kuzingatia taratibu nyingine za kisheria, hasa katika zama zetu hiki, ikiwemo kwamba ukiweka wakfu kuandika, kusajili katika mamlaka husika ili ziweze kupata kinga na haki nyingine zote zinazohusiana na masuala ya wakfu sheria. Vinginevyo unaweza ukaandika kitu hicho ukakiweka wakfu, lakini baadaye kikaja kikakosa kupata hifadhi kutokana na kutokuweka hizi taratibu za kileo ambazo zipo na sheria za nchi mbalimbali. Ama tunapozungumza wahusika wa wakfu, kuna wahusika wa wakfu ni wanne. Na hili tunapozungumza wahusika ni katika uendeshaji wa wakfu, wapo wahusika wa aina tatu wenye majukumu na haki mbalimbali kama ifuatavyo. Cha kwanza, kuna mweka wakfu, ana taratibu zake. Kuna msimamizi wa wakfu, lakini vile vile kuna mnufaika wa wakfu, lakini kuna kitu chengine ambacho kilichowekwa wakfu. Kwanza tutizame kuhusiana na huyu mweka wakfu ni nani? Mweka wakfu anaweza akawa ni mtu, watu kwa ujumla, au taasisi ambayo inayotoa mali na kuiweka wakfu kwa ajili ya nafsi zao, au akamwekea mtu mwingine. Mtu unaweza au kikundi kinaweza kikasema kwamba tunaweka wakfu huu kwa ajili ya baba yetu, au tunaweka wakfu wetu hii kwa ajili ya kitu fulani. Ili wakfu uwe sahihi, ni lazima huyu anayeweka wakfu aimiliki hiyo mali anayoweka wakfu, umiliki uliokamilika kisheria. Ni lazima aimiliki umiliki uliokamilika kisheria. Vile vile mweka wakfu ni lazima awe balighe, mwenye akili timamu na utambuzi kisheria. Uamuzi uwe wa hiari na lengo likubalike kisheria. Unaweza ukawa mambo yote yametimia, lakini lengo lako unaloliweka, ninaweka wakfu huu kwa ajili ya kuhudumia pengine jambo ambalo halikubaliki kisheria, wakfu huo hautokubaliwa. Na siku zote maelekezo ya wakfu ni lazima yatekelezwe madhali hayaendi kinyume na sheria. Na ndiyo maana kuna msingi unasema wasiyatul waqif kanasi shari', yaani maelekezo ya mweka wakfu ni sawa sawa na nasi ya kisheria. Kwa msingi huo, mwenye kuweka wakfu ana haki ya kumwekea wakfu amtakaye, kumteua msimamizi amtakaye, na anaweza kubainisha namna ya uendeshaji wa mali ya wakfu. Ama mtu wa pili ambaye ni muhimu ni msimamizi wa wakfu au tunamuita mutawali. Mutawali anaweza kuwa ni mtu, kikundi cha watu au taasisi, na anaweza kuwa wakifu mwenyewe au hata mnufaika anaweza akawekwa kwamba yeye ni msimamizi wa wakfu. Mutawali atasimamia wakfu kwa kuzingatia maelekezo ya wakifu, yaani ya mweka wakfu, si kwamba kwa namna anayotaka yeye. Ni lazima atekeleze, azingatie maelekezo yaliyowekwa na mtu aliyeweka wakfu na wanufaika, na kuhusiana na wanufaika na uendelezaji wa mali. Yaani aiweke wakfu, asimamie wakfu kwa kuzingatia wanufaika ni wepi, asije akabadilisha wanufaika, na vile vile ahakikishe kwamba anaiendeleza mali ili iweze kutoa huduma na kuleta manufaa. Hivyo msimamizi wa wakfu ana wajibu wa kuitunza mali, kuihifadhi na kuitekelezea yale ambayo yamekusudiwa kunufaisha. Msimamizi wa wakfu ni lazima awe mwadilifu. Msimamizi wa wakfu ni lazima awe mwadilifu na mwenye uwezo wa kusimamia mali. Inapendeza awe ni mbunifu ili aeleweze kuendana na wakati, hasa kwa kuzingatia mambo mengi ya wakfu yamethibiti kwa ijtihadi, yanabadilika na yanabadilika kwa kubadilika kwa zama. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanataka yawekwe vizuri, isije ikawa mtu anakwenda tu kwa vile taratibu ndiyo ili tuliyoyakuta, lakini mambo yanataka kuna nyumba ziendelezwe, asije akasema kwamba huu ubakie kama alivyojenga mwenyewe. Hapana, kama inabidi nyumba iendelezwe ni kwamba iendelezwe, kama kuna bidi pengine kuna mtaji wenye maslahi zaidi utekelezwe. Taasisi inapokuwa mutawali itabidi iwe imesajiliwa rasmi, na hili ni kuhakikisha kwamba katika kuhifadhi mali ya wakfu isiwe yenye lengo la kupata faida tu, iwe na uwezo na uthubutu wa kuzilinda mali na kumbukumbu za wakfu pamoja na ushawishi wa kuleta mabadiliko ya kisheria kila inapolazimu. Kwa msingi huo, taasisi inakuwa na umuhimu mkubwa, na katika zama tulizokuwa tunazo pana umuhimu mkubwa wa kuweka taasisi hata kuliko kuhifadhi au kuwa msimamizi mtu mmoja. Iwapo mutawali ameshindwa kutekeleza wajibu wake au anakosea, ni wajibu wa mweka wakfu, wanufaika, mamlaka zinazosimamia wakfu au Muislamu yoyote kumsawazisha. Na ikithibiti kuwa ameshindwa kuusimamia au amekosa uadilifu, basi mtu yeyote anaweza kuomba mahakamani aondoshwe badala ya kuthibitisha dai lake. Si kusema tu kwamba hawezi, lakini ni lazima uwe na ushahidi, na hata kama wewe si mhusika wa wakfu ule, kwa vile ni mali ya wakfu ambayo iko kwenye dhima ya Mwenyezi Mungu, unaweza kuomba mahakamani. Usimamizi wa mali za wakfu. Tukitizama usimamizi wa mali za wakfu, ili uwe mali ya wakfu iweze kuleta tija katika usimamizi wa wakfu, mali zinapaswa kusimamiwa na taasisi maalumu za kitaifa au kieneo. Hili ni kitu ambacho kimeonekana khibra. Lakini taasisi hizo kwa sababu zitakuwa zina nguvu na zitakuwa zina ushawishi mkubwa na vile vile kumbukumbu zake zitakuwa ni endelevu. Lakini hivyo taasisi hizo zinapaswa kuwa na uadilifu, zinapaswa kuwa na timu ya weledi katika fani mbalimbali ambazo wanasimamia, zinapaswa kuwa na uwazi na uwajibikaji, lakini zinapaswa kutumia sheria na kufuata sheria, kanuni na miongozo madhubuti ambazo zipo na zile ambazo zitajiwekea. Lakini taasisi hizo zinapaswa kuwa na ustadi na ubunifu katika mipango ya usimamizi, uhifadhi na uendelezaji wa mali za wakfu. Ama mnufaika wa wakfu ni katika wahusika. Mnufaika wa wakfu ni mtu au taasisi ambayo hupata manufaa au mapato ya wakfu. Tukiangalia wanufaika wamegawika katika sehemu mbalimbali. Wako wanufaika ambao wapo sasa hivi. Kwa mfano, msikiti umewekwa wakfu, tunanufaika. Kwa hivyo sisi ni wanufaika ambao wapo, lakini wapo wanufaika ambao watakuja baadaye. Nyumba imewekwa wakfu, pengine tumewekewa familia au wamewekewa masikini. Nyumba ile masikini waliokuwepo watumie, lakini wajue baada ya kuondoka wao kutakuwa kuna wanufaika wengine. Pengine imeandikwa baada ya kunufaika wanufaika hawa wanufaike pengine msikiti. Kwa msingi huo, wanufaika waliopo na watakaokuja baadaye wote wana haki sawa. Kwa msingi huo, mnufaika asije akamshawishi mweka msimamizi wa wakfu kwamba wakfu ule wautumie yeye kwa namna kwamba ukamilike kabisa, lakini inahitajika kwamba watumie busara, watumie kila walichokuwa wanacho ili wakfu ule ubakie na kuleta manufaa, kwa sababu waliopo na watakaokuwepo, watakaokuja wote wana haki sawa. Ama aina za wanufaika, wanufaika wanaweza wakawa ni familia, jamii au familia na jamii kwa kawaida. Na tunapozungumza familia, inakusudiwa jamaa wote wa wakfu, sawa sawa kama ni kwa nasabu, ndoa au ulezi. Na hii haishurutishi, inawezekana hata kama watu si katika dini yake. Lakini vile vile tunapozungumzia jamii, inakusudiwa jambo lolote la kheri ambalo litanufaisha wanajamii wote. Inawezekana kujenga msikiti, inawezekana kujenga sehemu ya kupumzika watu, inawezekana kunufaisha mambo mbalimbali. Ama familia na jamii zinakusanya makundi mawili yote kwa pamoja, na yanaweza kwenda sambamba wakati mmoja au kutangulia kundi moja halafu likaja kundi jingine. Namna ya kunufaika. Mnufaika wa mali ya wakfu anaweza kunufaika kwa kutumia mwenyewe. Mfano, nyumba akawa anakaa katika nyumba, au kuna mapambo akawa anajipamba kwa mapambo hayo, au kipando gari imewekwa wakfu akapanda na kadhalika. Lakini vile vile anaweza akanufaika kwa kodi au mapato au haki zinazopatikana baada ya mali ya wakfu kupangishwa kwa watu wengine au ikatumika halafu ikawa inaleta tija. Ama kilichowekwa wakfu, makusudio yake kilichowekwa wakfu ni mali au haki yenye kuhamishika au isiyohamishika. Mali hii inajuzu kuweka wakfu mapambo kwa kuvaa, kujipamba, kwa sababu ni kitu ambacho wanaweza kunufaika nacho watu duniani, sawa kama wanavyonufaika na jengo. Takriban unaweza ukaweka wakfu kwamba watu wanaotaka kuoa waende wachukue nguo zile pengine ni wakfu kwa ajili ya kujipamba. Lakini vile vile zipo mali zisizoshikika ambazo kutokana na hali yetu ya sasa hivi unaweza ukaziweka wakfu. Kwa mfano, milki za ubunifu. Kuna watu pengine wamefanya michezo, wameakti, lakini zile zinaleta mrabaha. Kwa hivyo jambo lile unaweza ukaliweka wakfu ambalo litakuwa linatoa pengine kila mrabaha ukipatikana linakuwa linatumika katika jambo fulani. Lakini vile vile kunaweza kukaa kuna haki za utaalamu pia zinaweza kukubalika kutoa wakfu kwa sababu ni kitu ambacho kinaleta manufaa. Ama sharti za kilichowekwa wakfu ni lazima kitimize masharti yafuatayo. Sharti ya kwanza, kiwe ni mali yenye thamani, ama jingine kiwe kinajulikana kwa ukamilifu wake, kisifungamane na haki ya mtu mwingine, vile vile kiweze kutoa manufaa kisheria na kwa mujibu wa urfu au kwa mujibu wa desturi, na lengo liwe linakubalika kisheria kwa kupatikana faida au maslahi maalum. Umiliki wa mali iliyowekwa wakfu. Je, mtu akiweka mali yake wakfu, umiliki au maamuzi yanabaki kuwa ni nani? Ni ya nani? Takriban katika jambo hili zipo kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza ni kauli ya Imamu Abu Hanifa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Yeye anasema maamuzi au uamuzi kuhusiana na mali ya wakfu utabaki kuwa ni wa mweka wakfu. Kwa hivyo anasema kwamba mali ikishakuwekwa wakfu bado itabaki kwamba ni mali ya muweka wakfu.
Kwa hivyo atakuwa ana maamuzi katika jambo lile. Ama kauli ya pili ni kauli ambayo imetolewa na Imamu Malik, Imamu Shafi na wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa ambao ni Abu Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan, ambao wanasema umiliki wa mali unakuwa ni wa Allah na wakif hatokuwa na uamuzi tena. Kwa msingi huo, iwapo utaweka mali ya wakfu, basi itakuwa mali hiyo huna mamlaka tena. Ukaja ukasema sasa hivi basi ninafungua, inakuwa tayari umeshaitoa katika umiliki wako, hata kama wewe mwenyewe utakuwa ni mnufaika. Ama tunapozungumza masharti ya utumiaji katika wakfu, kwanza ni lazima wakfu ufungike na makusudio ya kisheria kwa kuwa ni ibada. Usiweke wakfu kwa jambo ambalo ni kinyume na sheria. Kipaumbele katika kunufaika kiwe ni kwa maslahi ya wale waliowekewa wakfu. Kwa hivyo hata kama kitatumika kwa jambo jingine, lakini tujue kwamba jambo la kwanza ambalo linapewa kipaumbele ni watu waliowekewa wakfu. Mali ziwe ni zenye kuleta manufaa, ziendelezwe ili ziweze kuhifadhika na kukuza mapato yake. Siku zote wakfu ni mtaji. Kwa kuzingatia kwamba ni mtaji, ina maana kwamba ni lazima tuukuze ili uweze kuleta tija zaidi. Wakfu ni lazima uendane na zama. Kuna baadhi ya mambo yanaweza yakatumika katika zama fulani, lakini yakawa haina faida katika zama zingine. Kwa hivyo tunatakikana kwamba wakfu wetu uendane na zama. Mahitaji katika zama hizi ni nini? Hivyo unaweza kuhusisha mambo mengi zaidi yanayojiri na yatakayokuja kwa kuwashirikisha maulamaa wa zama husika. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanawekewa wakfu. Kuna wakfu wa fedha taslimu ili kurahisisha ile masuala ya uwekaji wa wakfu. Kwa hivyo yote haya yanahitaji, na kwa msingi huo tunaweza tukakuta kuna sura nyingi sana za wakfu. Kuna wakfu unaweza kuwa katika sura nyingi. Wakfu unaotokana na wasia, kwamba mtu anaweka pale wakati wake anasema mimi nikifa jambo fulani au mali yangu fulani ni wakfu. Lakini katika hili tujue kwamba wakfu huo itabidi ufuate masharti ya wasia, yaani usije ukazidi katika thuluthi ya mali. Lakini kuna wakfu wa mali isiyohamishika au remainder estate. Kuna wakfu wa fedha taslimu, mtu anaweza akaweka pesa zake wakfu ili zitumike kwa ajili ya kukopesha watu au pengine zitumike kwa ajili ya kuendeleza mambo fulani, halafu au akaweka pengine zitumike katika mambo fulani halafu zikasaidia. Kuna wakfu wa mapato, au kaweka kitu lakini yale mapato yake ndiyo yanayowekwa wakfu. Lakini vile vile kuna wakfu wa utumizi wa majengo, lakini kuna wakfu wa familia. Kwa hivyo kuna namna nyingi za wakfu, na kadiri tunapokwenda wanachuoni wanakuwa wanatafakari na kuweka aina mbalimbali mpya za wakfu kwa kuzingatia mahitaji. Tukitizama wakfu, kama tulivyotangulia kusema, ni kitu ambacho kinabadilika kwa kubadilika kwa zama. Kwa hivyo kadiri zama zitakavyobadilika, mahitaji ya watu yatakavyokuwa makubwa, ndivyo vile vile wakfu utakavyokuwa unaweza kubadilika. Cha muhimu ni ile kwamba iwe ni mali inayokubalika kisheria, lakini vile vile uweze kuleta tija. Kuna kitu ambacho mara nyingine tunakuwa tunatofautisha, pengine uhusiano baina ya wakfu na wasia. Tukitizama wakfu tutakuta kwamba ni kuizuia mali, asili ya mali, na kusabilia manufaa yake. Ama tunapozungumzia wasia, mara nyingi wasia inakuwa ni kumilikisha kitu baada ya mtu kufariki, sawa, kumalikisha kitu baada ya mtu kufariki, sawa kama ni mali au ni manufaa. Wakfu unalazimisha kudumu, wala haijuzu kughairi. Lakini hii ni kwa kauli ya jumhuri. Ama wasia, unaweza ukawa umeweka wasia kwamba jambo langu hili nikifariki liwanufaishe watu fulani, lakini baadaye unaweza ukarejea kauli yako kwa mali yote au kwa baadhi ya mali. Wakfu hauhaulishi umiliki kwa mnufaika. Kwa hivyo unapoweka jambo wakfu, yule anayenufaika lile jambo linakuwa sio lake. Ama wasia unahaulisha umiliki wa manufaa. Ukisema kwamba nitakapofariki mali yangu hii iwe imnufaishe fulani au ni ya fulani, ina maana mtu yule atanufaika kwa jambo lile ambalo unaloliweka wakfu. Manufaa ya wakfu yanadhihirika ukiwekwa wakfu tu, Kwa hivyo unapoweka wakfu, pale pale jambo lile linakuwa inahesabika kwamba hiyo mali tayari wakfu unatekelezeka. Ukisha kusema au kuweka kwamba jama, mali hii ni wakfu na manufaa yake yanufaishe msikiti, kwa msingi huo kuanzia wakati ule msikiti unaweza ukanufaika. Ama wasia mara nyingi unakuwa unanufaisha baada ya mtu kufariki. Kwa hivyo wasia unakuwa unanufaisha baada ya mtu kufariki. Sasa tutizame mahusiano baina ya wakfu na amana. Pana mahusiano ambayo yapo baina ya wakfu na amana. Uhusiano uliokuwepo baina ya wakfu na amana ni kama ifuatavyo. Katika hali zote mali husika zinahifadhiwa na msimamizi. Kwa hivyo tunaposema kwamba mali imewekwa wakfu au mali imewekwa amana, mtu ambaye anaisimamia anakuwa ni yule msimamizi. Manufaa yake iwapo yatakuwa katika wakfu au katika amana, manufaa anakuwa anapewa mtu au kundi maalum. Yaani mnufaika wake anakuwa ni mtu au kundi maalum. Kwa hivyo si yule aliyeweka, hata kama atakuwa yeye mnufaika, lakini inakwenda katika watu au kundi maalum. Kazi za mdhamini au msimamizi ni kuisimamia mali kwa muongozo wa kisheria ili kuleta tija na maslahi ya wanufaika na sio kwa maslahi yao binafsi. Vitu hivi viwili vyote vinakuwa vinaiunganisha mambo hayo yote mawili. Lakini vile vile tukitizama tofauti kati ya wakfu na amana, tutakuta kwamba ya kwanza, katika sheria zisizo za Kiislamu, mdhamini wa amana anahesabika kuwa ni mmiliki. Mdhamini wa amana anahesabika kuwa yeye ni mmiliki, ama msimamizi wa wakfu yeye haimiliki ile mali. Lakini vile vile wakfu unakusudiwa shughuli za kheri. Wakfu siku zote unakusudiwa shughuli za kheri, wakati amana hailazimishi kuwa katika mambo ya kheri. Inawezekana ikawa mambo ya kheri au mambo yasiyokuwa ya kheri. Wakfu unalazimisha kuwa ni wa kudumu, lakini amana siku zote mtu anaweza kuichukua mwenyewe, anaweza akamwekea mtu amana halafu akaja akairejesha akaichukua yeye mwenyewe, au inaweza akaweka kwamba ibakie, lakini ana hiari. Ama ukiweka wakfu, mara nyingi kama tulivyotizama katika kauli ya jumhuri, tutakuta kwamba ni jambo linalodumu. Vile vile tukitizama wakfu, umiliki wake unabaki kuwa ni wa yule yule aliyeweka wakfu ule, lakini amana inaweza ikawa vinginevyo. Ndugu zangu Waislamu na wote ambao tumekuwa mwanzo katika mhadhara huu, tukitizama kwamba lengo la wakfu ni lengo zuri na ni jambo ambalo linatakikana katika jamii yetu, na moja ni katika misingi mikubwa ya inayosaidia katika kuendeleza jamii yetu ya Kiislamu. Na ndiyo maana tukakuta kwamba hakuna sahaba yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa aliweka wakfu. Hapa ni lazima tuzingatie sana. Hakuna sahaba yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad isipokuwa aliweka wakfu, na wakfu siku zote ni mtaji, kinachotumika ni manufaa yake. Kwa hivyo tujitahidi kati yetu, asiweko mwingine yoyote isipokuwa ajitahidi kuweka mali yake wakfu ili iweze kunufaisha katika jambo ambalo ataliona kwamba lina manufaa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu alikuwa pamoja na sisi Ustadh Sheikh Abdallah Talib Abdulla kutoka Kamisheni ya Wakfu, ambaye ni katibu mtendaji kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar, na shughuli nyingi, lakini tunamshukuru Allah na tunamshukuru yeye kwa kuwa nasi katika usiku wetu huu wa leo. Jazakallahu khairal jazaa, na tumefaidika kwa kweli, tumefaidika na hasa ikawa ni kheri kwetu sisi, tukafikiria hasa tunaishi katika nchi hizi tuwe na mambo ambayo ni ya wakfu, ambayo mambo haya yataendeleza hasatan misikiti yetu, vyuo vyetu na shughuli zetu nyingi, kwa sababu mambo mengi watu wanajitolea, isipokuwa watu wengine unapowaomba kama hivi kutoa muhadhara unabidi uwalipe. Watu wanapo kutoa hutuba paundi 100 saa nyingine kwenda kutoa hutuba Ijumaa, lakini hali halisi jamii yetu haiko na uwezo kama huo. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuwe tumefaidika katika huu muhadhara, na kuna masuala hapa ambayo hapa ustadhi, kama utayaona upande wa huku yatakuwepo masuala utakuja kuyaandika, utayaandika ili tupate kutizama kama itakavyokuwa kuweza kuyajibu kwa wasaa tuliokuwa nao. Kwa hivyo watu tunaomba wanaweza wakaandika masuala kumuuliza ustazi wetu jazakallahu khairal jaza, na kadri ya tutakavyojaliwa katika kumuuliza masuala. Jamani, uwanja masuala uko wazi kwa watu ambao wana masuala yao. Ni mada kwa kweli kwa wengi, watu wengi ni mada ambayo kwamba ngeni, lakini kwa kweli ina umuhimu mkubwa sana, na hasatan katika wakati wetu. Kuna swala hapa, salamu alaikum Sheikh Abdallah, maneno mazuri. Nauliza, mnazo nyumba ngapi za wakfu Zanzibar na mna utaratibu upi mnatumia kuzikodisha au mnawapa wanyonge kwanza au vipi? Kuna swala kama hilo ustadhi anauliza.
Asante. Nyumba za wakfu kwa Zanzibar sasa hivi kuna nyumba kama 340 ambazo zina maeneo ya kukodisha yanayofika 500. Kama nilivyozungumza, wakfu sio sadaka. Wakfu si sadaka. Kwa msingi huo, wakfu kama nilivyotangulia mwanzo ni investment, ni mtaji, na makusudio yake kinachopatikana ndicho kinachotolewa sadaka. Kwa hivyo hili ni lengo, ni ile kama nilivyozungumza katika definition, kuna baadhi ya watu wanachohesabu, na hii ilikuwa ndio katika mambo nini nyingi, kwamba nyumba ya wakfu kama nyumba inakodishwa shilingi 20,000 pengine bei yake ya soko, kwamba mie labda kwa vile wakfu nikodishwe shilingi 5,000. Takriban kuna baadhi ya nchi mali za wakfu zinakodishwa kwa bei kubwa zaidi kuliko nini ya kawaida, kwa sababu mtu unapokodi nyumba ya wakfu, maana yake unachokitumia kinakuja kinatumika katika kuleta manufaa katika msikiti. Kwa hivyo katika Zanzibar kuna nyakfu nyingi zimewekewa. Kuna watu wameweka nyakfu zao kwa ajili ya kunufaisha hospitali ya wagonjwa wa akili. Kwa hivyo kinachopatikana sawa, kinakodishwa, nyumba inakodishwa, na tunajitahidi kuweka kwa mujibu wa bei ya soko, kinachopatikana kinapelekwa kule. Kuna nyakfu nyingi ambazo kama zilivyowekwa ni nyakfu za ahli, yaani zimewekwa wakfu za familia. Kwa hivyo kinakodishwa nyumba, lakini kinachopatikana kinakwenda kukodisha katika familia. Kwa hivyo kwa msingi huo mali za wakfu zinakuwa zinatumika kwa mujibu wa wasia wa wakfu, na kama msimamizi wa wakfu unajitahidi kwamba mali zile uzitunze ili ziendelezwe vizuri na ziweze kutoa tija zaidi. Lakini katika hali yoyote ni lazima ukumbuke kwamba katika hali ya uendeshaji wa mali za wakfu, hasa tunapozungumza katika nchi zetu, tunajua kwamba zimepita katika historia na zimepita katika maeneo mengi. Kwa hivyo yote haya ni lazima uyazingatie. Asante sana.
Jazakallahu khair ustadh. Kuna suala jingine hapa. Mzazi wangu alifariki na kusema chochote kuhusu mali alizowacha, yani hakusema chochote kuhusu mali alizoacha. Amefariki hakusema kitu kuhusiana na mali alizoacha, lakini baada ya kufungua faili wa kurisishana, baadhi ya ndugu ambao wanakalia zile mali wakasema wao wameamua mali hizo zote kuziweka wakfu. Je, hii ni sawa?
Hiyo si sawa. Kinachotakikana ni kwamba kwanza warithi mali zenyewe, kwa sababu mali alizorithi alizoziwacha mzee, yusikumullahu fi auladi, Mwenyezi Mungu anasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathur. Kwa hivyo mali aliyoiwacha mzee kwa sheria ya Mungu inatakikana irithiwe. Baada ya kurithi, wao wenyewe watakuwa na maamuzi, kwa sababu hapo itakuwa ni ya kwao, waseme kwamba mali hii tunaweka wakfu ama sisi wenyewe, au tunaweka wakfu kumwekea mzee wetu. Katika hali yoyote hapo itakuwa baada ya wao kuimiliki.
Kwa sababu iwapo wataweka wakfu mali hawajarithi, ina maana wanaweka wakfu mali ambayo hawajaimiliki. Na katika sheria tulichokisema kwamba ili mali uweze kuiweka wakfu ni lazima uwe unaimiliki. Kwa hivyo kuweka mali ambayo hujairithi, maana yako haijaingia mikononi mwako, bado ya mzee, utaiweka vipi wakfu? Kwa hivyo hilo linakuwa si sawa. Na kuna wengine wanaweza wakawa wamelazimishwa kwamba wao wanataka mali ile warithi, lakini pengine kama alivyozungumza muulizaji, wale kuna baadhi ya watu wanataka kwamba tunaweka wakfu, sasa wanawateza nguvu wenzao, wakati inatakikana kwamba mtu airithi, akisha kuirithi atakuwa ana haki ya kusema anaweka wakfu au haweki wakfu kwa ridhaa yake.
Swala jingine ustadhi anasema, je, wale wanaoweka nyumba wakfu kwa ajili ya familia na utawakuta familia ile ile ndiyo wanakaa, je, inafaa? Yaani hakuna anabadilika, kuna watu wao wanakaa, je, inafaa hii?
Takriban ni kitu ambacho kinafaa kwamba unaweka wakfu wako, unaiweka kwa wakfu kwa ajili ya familia, na unaweka kwamba wakfu huu waishi watu wa familia. Ingawa kutokana na zama zinapokwenda, kuna baadhi ya nchi hazikubali kuweka wakfu wa familia. Mfano wa nchi hizo ni kama Uturuki, kwa sababu kuna matatizo yake. Watu wa zamani katika nyumba wanaweza wakaishi, pengine mtu kaweka ana nyumba yake ina vyumba vitano, anaweza akasema nyumba yangu hii ninawekea wakfu watoto wangu watano waishi katika hizi nyumba. Watoto watano, pengine unaweka watoto wangu baada yao watoto wao baada yao watoto wao. Watoto watano wanaishi katika nyumba, au pengine wanakodisha nyumba ile, tuchukulie kwamba watapata 500,000 kwa kila mwezi, wanakodisha 500,000, ni nyumba kubwa. Watoto wale wakiondoka wao, tutegemee kwamba wajukuu watakuwa pengine hawatopungua watoto 25. Kama kila mmoja atazaa watoto wanne, ina maana itakuwa nyumba ile wamiliki sasa hivi wanufaika ni wanufaika 20. Watoto 20, kama kila mmoja atazaa watoto wanne, katika generation ya tatu tutakuja kukuta kwamba ile watoto wanaonufaika na nyumba ile ni watu 80. Kwa msingi huo utakuta baada ya generation tatu manufaa yanakuwa hayana tija, kwa sababu wakfu hauleti tija. Au kama kuna kaa baadhi yao, badala ya kwamba wakae kuwajenga wawe wamoja, inawajenga watu waje watofautiane na waone kwamba kuna wengine hawanufaiki au waanze sasa hivi kuhasimiana. Kwa msingi huo, kuna baadhi ya nchi zimeweka taratibu kwamba wakfu wa kutumika ni vyema uwekwe katika masuala ya kheri tu, na pengine ukiweka wakfu wanaishi wenyewe, wanasema kwamba huo ni aula kwamba waurithi, au kama mwenyewe atakuwa kafariki bora kuurithi, au utatumika katika uhai wake, lakini atakapofariki wanaohesabu kama kwamba ni mirathi. Asante.
Jazakallahu khair. Kuna swala hapa anasema, ikiwa baba ana mali zake akaamua kuwagaia watoto wake akiwa hai, je, hii inafaa?
Baba ana mali zake, ana haki ya kufanya atakavyo katika uhai wake, lakini si kwamba aweze kwamba anarithisha. Takriban tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria ya mirathi na ameweka katika hali inayo, amezingatia vitu vingi. Takriban katika ofisi yangu kuna mambo ya mirathi ambayo tunayafanya, na kuna watu ambao wanakuwa wanawaandikia watu mali, lakini baadaye mtu yule anakuja kufanya maamuzi yake na pengine inaleta mzozo mkubwa kuliko huo. Nitoe mfano, kuna mtu ilitokezea aliandika wakfu wake kwamba ana mtoto mmoja, ana mtoto mmoja wa kike, ana mtoto mmoja wa kiume. Kwa hivyo akaona kwamba mume wangu ana mke mwingine ambapo kuna watoto, kwa hivyo bora mali zangu zote mimi niko hai, lakini niandike kwamba ni milki ya mtoto wangu. Mimi nikaja nikamuuliza swala moja, ni nani kakwambia kwamba wewe utakufa mwanzo kuliko mtoto wako? Kama mtoto wako atakufa mwanzo, ina maana umemwandikia ana nyumba nne, lakini ujue kwamba nyumba tatu zote zitakuwa ni za mumeo, kwa sababu yeye atarithi kutoka kwa mwanawe, na wewe utakuja kurithi hicho kilichobaki zaidi ya hivyo, kwa sababu wewe utarithi thuluth. Lakini anaambiwa no, hiyo kwa sababu umeshamwandikia ni mali ya mtoto sasa hivi. Lakini Mungu akupeni umri mrefu, pengine baba kafa mwanzo, halafu akaja akafariki mtoto, Asilimia kubwa wewe utakuja kurithi kama mama, ambapo utakuja kurithi 1 katika 6 ya mali, lakini kilichozidi chote watakuja kurithi ndugu zake wa baba mmoja, kwa sababu wao ndio maasaba wake. Sasa lile lengo lako unalikusudia halikufanikiwa. Kwa hivyo vile vile kuna watu anakuwa anaeka mali anasema mimi nimeiandika tu, lakini mwenyewe ndiye ambaye nilikusudia kuendeleza. Kwa hivyo kuna mashaka mengi ya kuandika mali. Mungu kaweka sheria kwa hekima yake. Kuna kitu unataka kumpa mtu, mpe katika uhai wake au andika wasia, lakini tusifanye ujanja katika sheria za Mwenyezi Mungu.
Mwingine anasema hapa, wazee wetu wameacha wakfu lakini shakuwa vikongwe. Je, mie nikitengeneza itakuwa na mie nimeweka wakfu au bora nitengeneze wakfu wangu?
Wakfu ukitengeneza unabakia kwamba ni wakfu wa yule yule mwekaji. Na kwa msingi huo tukitizama katika sasa hivi kuna wakfu maalum ambao kaweka Saidna Umar ibn al-Khattab. Ye aliweka kisima na shamba, lakini sasa hivi kuna 5 star hotel, lakini yote inahesabika kwamba ni wakfu wa Saidna Uthman ibn Affan, na umiliki wake unabaki kwamba ni pamoja na kwamba kafa miaka mingi iliyopita, lakini inahesabika kwamba ni umiliki wa Uthman bin Affan. Kumtengenezea mzee wako wakfu, umeshakuwa mzee na msimamizi anatakikana kama kuendeleza au uendeleze. Kwa hivyo kama yeye mwenyewe ana uwezo akajiwekea wakfu wake na akautengeneza wakfu, pengine kilikuwa nyumba ni ndogo, manufaa yanayotolewa ni dogo, akaongeza mtaji ili wakfu utoe tija zaidi, wazee wake wapate manufaa makubwa zaidi. Kwa hivyo kwa msingi huo itakuwa kanufaisha wazee wake watanufaika, lakini na yeye vile vile atanufaika kwa wakfu huo.
Kuna suala hapa mmoja anaulizia, anasema kwamba je, nikiwa na nyumba ambayo imenunuliwa kwa pesa za haramu, je, mnapokea nyumba kama hizo?
Suala si kupokea, suala ni kwamba je, wakfu utatimia? Kitu ambacho kinachozungumzwa kwamba kama tulivyotaja masharti ya wakfu ni kwamba wakfu ni lazima uimiliki milkan tama, uimiliki hiyo mali unayoiweka wakfu, umiliki uliokamilika. Je, kama umeipata kwa njia iliyokuwa si ya halali, kwa mfano umeiba au umenunua kwa pesa za uharamu, je, sheria ya Kiislamu inakwambia kitu hiki unakimiliki kisheria? Taban utakuta kwamba umiliki wako si wa kisheria. Kwa hivyo hata ukiweka wakfu haitoleta haitokuwa na lile jambo ni jambo la ibada. Inna Allaha tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, na hakubali isipokuwa kitu kilichokuwa ni kizuri.
Mwingine anasema mzee amewacha wakfu wa nyumba na baada ya miaka karibu 45 waliouza nyumba ile wakarudi kuidai nyumba ile na wamedai kama ilikuwa ni wakfu. Je, sheria inasemaje?
Suala haliko wazi, wazee wameweka mali ya wakfu, halafu ukasema waliouza. Je, kuna watu wameuza au kuna watu, kwa sababu sijaliweka wazi kwamba mali ya wakfu siku zote haiuzwi, na kama kuna mtu pengine ataiuza, takriban hilo linakuwa halikubaliki, isipokuwa unaweza ukahaulisha kwa maslahi maalum. Kwa mfano, tukitizama katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asili yake ule mji wote ulikuwa ni ndio mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaposema kuna masahaba waliweka nyumba za wakfu zilikuwemo mle. Msikiti uliofanyiwa extension, ina maana zile sehemu za baadhi ya nyumba katika msikiti ule wa Madina, msikiti wa Maka, kuna baadhi ya maeneo ya wakfu ilibidi yauzwe. Lakini kuuzwa kwake ni kwamba unauza, lakini unakuja kuleta kuweka kitu chengine ambacho unakiweka wakfu ili kilete maslahi ya msikiti, ya kilete maslahi yale yale ambayo yamekusudiwa. Kwa msingi huo unaweza ukauza shamba, pengine halileti maslahi. Sasa hivi shamba limeshazungumzwa na mji, hapana mnazi tena, mazao hayapatikani, ukauza lile shamba ukaenda ukanunua shamba jingine, au ukaweka msikiti, ukajenga nyumba badala yake, na nyumba ile ikawa inatekeleza wasia wa aloweka wakfu, hapo inakubalika kisheria. Lakini ni kwa kuzingatia katika hali maalum. Kwa mfano katika sheria za hapa Zanzibar, ili uweze kuhaulisha wakfu, kwanza ni lazima upate idhini ya wakfu na mali ya amana baada ya kujiridhisha kwamba maslahi zaidi yatakuwa ni kukihaulisha hicho kitu, au pengine kuna maslahi makubwa zaidi, maslahatul amma, kwa hivyo inabidi yazingatiwe. Mfano, panapita sehemu, panapita barabara, panajengwa bandari na pana mali ya wakfu. Kwa hivyo hapo tunaweza tukanini. Lakini hatua ya pili inabidi waziri wa sheria, hapa nazungumza kwa sheria za Zanzibar, waziri anayehusiana na sheria ya wakfu ni lazima aidhinishe kwa maandishi kwamba jambo hili baada ya naye kulitizama na kuona kwamba lina maslahi, lakini vile vile ni lazima uende katika Mahakama Kuu ya Zanzibar ili ukafute document iliyoweka wakfu, kwa sababu hata kama wakfu utauza, kama hujafuta document, mauziano haya yanahesabika kwamba umeuza kitu kilichokuwa ni batili. Kwa hivyo ukafute document. Ukifuta document ina maana inauondoshea ule usajili wa wakfu. Hapo ndipo utakuwa na mamlaka ya kuweza kuuza, lakini baadaye utapata maamuzi mengine ya mahakama yatakwambia kwamba vipi utaurejesha ule wakfu. Na ni kitu hicho ni katika misingi ambacho watakupa ruhusa ya kuweza kuuza wakfu baada ya kuonyesha vipi utaweza kuurejesha wakfu baada ya kuuza huo wakfu ambao ulio. Lakini akitokezea mtu tu kwamba auze wakfu ule, ni kwamba hiyo biashara aslan kimsingi haikukamilika.
Jazakallahu khair. Anasema mmoja hapa, mashallah, darsa nzuri sana lakini ingegaiwa mara mbili, anasema tungenufaika zaidi. Jazakallahu.
Asante, natumai hilo zaidi ni lako admin, ndio lako hilo.
Huyu mwingine amerudi tena hapa ba ile kuhusiana na ile nyumba ya wazee, wazee wameacha nyumba na hivyo watu wakaja wakarejea tena. Anasema ni familia wamedai warudishiwe, yani familia ndio waliodai warudishiwe nyumba yao.
Unaposema familia wamedai warejeshewe, sijui kurejeshewa kinamna gani, kwa sababu kama tulivyozungumza wakfu una watu wanne. Kuna mweka wakfu ambaye kaiweka, kuna mtu wa pili msimamizi. Kwa hivyo msimamizi anaweza akawa ni familia. Kwa hivyo huyo msimamizi waliowekwa ndiye ambaye ana maslahi na ndiye ambaye ana nguvu, kwa hivyo hawezi kwenda kudaiwa. Anaweza akawa ni taasisi inayosimamia mali za wakfu. Kama wanataka warejeshewe, kama tulivyotangulia kusema, wana haki ya kwenda mahakamani wakiona kwamba msimamizi si mwadilifu, hatekelezi wajibu wake, wanaweza kwenda mahakamani kuomba aondoshewe usimamizi, apewe mtu mwingine ambaye atatekeleza kwa uadilifu. Si waseme tu kwa kwamba tupa, mweka wakfu anaweka msimamizi mtu fulani. Kwa hivyo na utekelezaji wa maamuzi yake ni lazima yatekelezwe, isipokuwa tutakapoona kwamba hatekelezi wajibu wake, hapo ndipo tutakuwa tuna haki ya kumuondosha, na mwenye haki ya kumuondosha ni mahakama ambayo inaangalia masuala ya wakfu.
Jazakallahu khair. Kuna pendekezo hapa ambalo anasema Sheikh, wanaomba kwamba urudi siku nyingine, kwa sababu anasema kufaidika na mawadha haya ya wakfu ni mambo wamefaidika. Kwa hivyo ni kama umewapa changamoto kuwafunua. Kwa hivyo anasema tu kama itawezekana siku nyingine tukutafutie urudi tena, kama utarejea haya haya utaongezea, lakini kwamba ile watu wamepata mwamko fulani, basi kwa upate ya ziada. Jazakallahu khairan jaza.
Asante sana. Natumai katika masuala ya dawa ni wajibu wetu na ni wajibu wote, tuko tayari katika masuala haya.
Jazakallahu khair. Nafikiria hatuna tena maswali mengine hapa. Tunakushukuru, tunawashukuru waliowafikishwa kuingia na tunamshukuru ustadhi wetu kwa kuwa pamoja nasi usiku huu, na tunamtakia kila la kheri, na tunashukuru alhamdulillah kwa walio tumefaidika kwa namna moja namna nyingine tumefaidika, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufunue akili tuweze kufikiria vitu kama hivyo, ambapo ni vitu ambapo vina kwa ufupi ni sadaka jari, ni sadaka yenye kuendelea, na hichi ni kitu muhimu ambao watu wengi hawana kitu kama hicho, anafikiria mpaka mtu akifa atumwekee fulani sadaka jari, lakini inachotakikana ni sisi wenyewe binafsi, kabla hujafa wewe mwenyewe ujiwekee sadaka jari, usingojee watu wakuwekee. Kwa hivyo tumefaidika na jazakallahu khairal jazaa, na tutakapopata wasa siku nyingine tutakapokutaka ustadhi na nafasi yako, tunajua umeshughulika sana na mashughulika, lakini jazakallahu khairal jazaa.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Kwa hivyo tutafikia hapa, ndio mwisho wa muhadhara wetu wa leo, na tunawashukuru wote waliohudhuria. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.